Wizara ya uchukuzi ya nchi ya Mali imesema kuwa Jumanne watu wapatao takriban 41 wamefariki dunia baada ya lori la mizigo lililokuwa pia limebeba wafanyakazi kugongana na basi walilokuwa wakisafiria. Chombo cha habari cha serikali cha ORTM kimesema kwamba gurudumu la lori hilo lilipasuka na kusababisha dereva wake kushindwa kulidhibiti na ndipo liliseleleka upande wa basi na kugongana uso kwa uso. Shirika la habari la Reuters linasema kuwa ajali hiyo ilitokea kiasi cha kilomita 20 kutoka katika mji wa Sogo ambako sehemu ya mbele ya basi hilo liliharibiwa kabisa kulingana na picha na video zilizowekwa mtandaoni. Msemaji wa Wizara ya Uchukuzi Muhamduni Oldi ameongeza kwa kusema kuwa watu wapatao 33 walijeruhiwa wakati wa ajali hiyo. Kulingana na takwimu kutoka Shirika la Afya Duniani WHO, bara la Afrika ndilo bara lenye hatari zaidi ulimwenguni ambapo vifo takriban 26 kutokana na ajali hutokea kwa kila idadi ya watu 100,000. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama G24 Swahili, lakini pia kwenye mtandao wetu wa YouTube tunapatikana G24 Swahili, na usisahau kusubscribe.